Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika Online. Naitwa Joel Kabwe The Voice na anahitaji kumpokea kabisa msanii wetu ambaye anafanya vizuri nyumbani Kalemie kwenye hip hop na moja kati ya wasanii ambao waliokuwa wanafanikiwa kuchukua tuzo ya Empire Awards, anaitwa Just Love wamsoto. Kwanza sijui ni msabai kwanza. Hawajambo kaka Just?
Jambo Simba baba lao Zeri Voice. Jambo kabisa.
Nimesema kabisa huyu ni msanii ambaye amefanya vizuri kwenye hip hop nyumbani Kalemie. Tumesikia kwamba alikuwa anafanikiwa kuchukua tuzo ya best rapper nyumbani Kalemie.
Kiukweli siwezi kukataa, nilibeba nafasi hiyo sababu ilinifaa na nilitumikia kazi sana sababu nibebe hiyo. Nasemaka wa nguvu ndio anabebaka kila kitu.
Na kikweli kabisa kama ulifanikiwa kuchukua tuzo kama na hiyo, inamaanisha kwamba wewe ni moja ama wewe ni mfanya vizuri wa hip hop nyumbani Kalemie, ama kulikuwa upendeleo fulani walitumia wale viongozi wa Empire Awards 2020.
Kitu cha kwanza napasha niseme ilikuwa ni kumtandao. Hakukuwa gisi wafanye mabitu wenyewe haiwezekani. Na cha pili, mimi kama mimi najitahidi kweli, nimefanya kazi kabisa. Mu province ya Tanganyika nabeba trophée, maana mimi ndio kiongozi wa hipopiste yote ya Kalemie. Nimewadhibiti na nimewaongoza, maana hawakuja kubeba ile trophée, ila mimi kwenye ile gundi tulikuwa nao wa hipopiste nilibeba, maana mimi kama mimi nasema nimefanya kazi vizuri hapa nyumbani na hakuna yoyote mwenyewe atajilinganisha na mimi. Nimefanya kazi, kila mtu anajua kazi nimetumika kabisa.
Yaani tuseme kwamba katika usemi wako umekusikia Just Love Msoto, msanii ambaye amefanya vizuri kwenye hip hop, kwamba hakuna msanii mwenye kufanya hip hop nyumbani Kalemie na katika jimbo la Tanganyika ambaye anaweza kufikia level yako.
Amna. Kwa hiyo hamna mtu mwenyewe anaweza fikia level yangu. Tu mimi natumika kazi kama mimi na natumika sio kazi ya nyumbani, nilikuwa natumika na wanatofautisha na mtu wa fasi nyingine. Nilikuwa natumika mimi kama mimi, maana situmiki kazi ya ubumbafu wa matusi, watu wanatukana tukanana. Mimi naelimisha ili watu wajielewe. Nafanya kazi, kila mtu anasikia kazi zangu, anajielewa, anasema kabisa hapa panafanywa kazi.
Just Love Msoto, tofauti na tunazungumzia hapa, ulikuwa unafanikiwa kuchukua tuzo na unakuwa msanii bora wa hip hop Tanganyika. Just Love Msoto, labda tumesikia kwamba kuna mmoja kati ya mkwaju ambao anatazamia kuachia hivi karibuni. Sijui hiyo mkwaju itakuwa ya hatua gani na itakuwa kwa kiwango gani, sababu uwe kama mmoja na mkubwa kwenye hip hop nyumbani Kalemie.
Kwa hiyo just natumika kazi kwa akili, kwa mayele yangu. Yaani kila kazi yenyewe nilikuwa naifanya nyumbani, kila kazi iko na iti. Hakuna kazi yenyewe utaifanya nyumbani Kalemie haiti. Maana hii kazi yenyewe natafuta itumika hapa sasa. Ni kazi yenyewe itatisha Tanganyika mzima, nafasi nyingi sana ya dunia itatisha kabisa. Maana nina mpango fulani wa kusema nidhibiti miziki ya Kalemie yote, watoto wote wenye kufanya kazi Kalemie, watu wale wenye hawajielewi wanafunikwa. Hata ufanye je, ukitoa nyimbo ifatane na nyimbo yenyewe itaitoa hapa, wewe ujue tu hiyo nyimbo yako ndugu yangu itaisha nyumbani. Tafanya mkwaju wenyewe, kila mtu atasema hapa kazi inafanyika. Maana mimi kama mimi na jamii kwa kazi niko nafanya, wote ule hajitahidi mwenyewe eko na mpango wa kutosha audio ifatane na nyimbo yenyewe taitoa mwaka huu, hajitahidi kabisa, nyimbo yake italala nyumbani, haiwezi kwenda fasi. Maana niko na mpango mzuri sana kuhusu nyimbo yangu yenyewe taitoa hapa sasa.
Just Love Msoto, kulingana na usemi wako inamaanisha kwamba hakuna nyimbo ambayo inaweza kufunika nyimbo ambayo utaiachia ama msanii yote atakayeweza kufunika.
Msanii yoyote mimi kama mimi nimeshasema, msanii yoyote atapanga kutoa nyimbo 2021 ifuatane na yangu, asitoe, achunge nyimbo yangu itoke ndio na yeye atoe.
Labda kuna baadhi ya wasanii kama Double K nao pia wanaweza wakaachia nyimbo katika kipindi hiki, inaweza kufikia na wafinika nao pia.
Hikibidi tunajua kwenye kazi kila mtu anakuwa na mpango wake. Mimi nimeshasema wote ule atapenda atoe nyimbo ifatane na kwangu, ikiwa nani, ikiwa nani, ikiwa nani, asitoe kabisa.
Yaani unawachia nafasi waanze kutoa siku hizi kabla wewe hujaachia yako.
Na waachia nafasi watoe siku hizi, na siwezi waambia siku gani nitaitoa, maana niko na malengo ya kudhibiti ule wote mwenyewe anapenda ajilinganishe na mimi, nimuoneshe kama best rapper heko anatumika kazi nyumbani.
Asante sana Just Love wamsoto. Msikilizaji, unamsikia Just Love wamsoto anakuambia kwamba leo hii kabisa ametangaza rasmi atakayepima tena kuachia mziki wakati ambapo yeye atakapoachia basi ajikute kwamba mziki wake hautaenda nafasi yoyote. Cha msingi kuanzia leo basi wasanii wa nyumbani waanze kuachia nyimbo zao. Basi endelea kufuatilia kabisa Tanganyika Online, usiwe unasahaulika kusubscribe, kulike pamoja na comment, itakuwa msingi sana. Na endelea kufuata vipindi vyetu kila mara, utajuza na utajua mengi kabisa kuhusu muziki wa nyumbani Kalemie. Basi nilikuwa Joel Kabwe na Just Love wamsoto, tunawaaga, bye bye.